Particularly wenye magari, kwamba zile fines ambazo zinaendelea kuchukuliwa hazifai, na tunaomba Wakenya usikubali kulipa hizo instant fines, hata ukitumiwa ticket, kwa sababu tuko na hii ni court order tulipata ya kusimamisha na ilisimamisha. Kwa hivyo tunaona NTSA wakiwa na pesa print, wako na mchezo wanacheza, wanazidi kuokota ile pesa. Ukiangalia hii pesa inaenda kwa akaunti za watu binafsi. Mwanzo NTSA kama authority, hakuna mahali unastahili kutuma akaunti ya NTSA pesa. Pesa yoyote unalipa kwa NTSA inastahili kwenda kwa eCitizen, lakini hii, na ndio sababu tulienda kotini, hii pesa ni ya judiciary, inastahili kwenda kotini. Kwa hivyo inastahili kuwa na account ya kotini. Lakini ukiangalia sasa wamefungua account, unaambiwa uende KCB, unaenda kulipa nini KCB? Account gani? Ukienda kwa any account ina jina, ile unalipa KCB iko kwa jina ya nani? Kama umetumiwa hiyo ticket kutoka tarehe 1 June, tunawaomba mtutumie hizo ticket, tutawapatia namba, mtutumie hizo ticket ndio ziweze kutusaidia kotini. Na wengine tumepata, wengine wanatuambia wanapigiwa mpaka simu, wanapewa threat, lakini tunauliza Wakenya, unapewa threat ya kufanya nini? Threat ni upeleke gari polisi, itishwa gari polisi tuite, lakini unapewa threat ulipe pesa kwa nini? Na ni pesa ya fine. Ukiangalia sababu kuu ama iliyofanya kabisa twende kotini ni vile hizi kamera wameweka. Ukiangalia hizi kamera zimewekwa kwa highway, zimewekwa expressway. Highway yote ni 110 speed ambaye it is gazetted. Hiyo ndio speed ya gari ndogo. Kwa hivyo gari ukiwa 110 alafu ufiche kamera, hiyo ni kutega wananchi, hiyo ni kutega madriver. What is there ni interest ya kupata pesa. Hiyo si mambo na road safety, na mwanzo inaweza sababisha ajali. Manake kama uko 110 alafu unakuta unapata hii area ni ya 50, kureduce gari ikiwa 110 ndio iende mpaka 50, hiyo ni ajali unataka kukosa, kwa sababu mtu ule ako nyuma atakuja na atakuingia. So hizi kamera zote tunasema, na ndio sababu tulienda kotini, ndio tujue kamera inastahili kuwekwa wapi. Kamera inastahili kuwekwa mahali iko shule, mahali iko watu wanavuka kutoka upande huu na upande huu, lakini highway unastahili uwekee watu foot bridge, lakini si kuweka speed ya 50, hapana.
There's a court order, and I just want to amplify something he has said about the payments. For decades, payments on traffic offenses have always been a judicial affair, whether through KCB and now currently through eCitizen. So Cheronos and the likes, I think there's a big game there, but we should not even be having this conversation because the court order is clear that there is no, this matter is suspended by the court until it's heard and determined. The crafters of the Constitution saw it fit that public participation in matters public, the public must be involved. That's why the clause public participation is very dear to our heart, so that the government, any rogue government, can be checked by such stems.
Fikiria media wanachukua. Hii inakuwaga hata muongee, mnajifanya mnaongea.
Oh, yeah.
Kata wi.
No, tuko hapa tuition we are.
Pia mimi nita
Taingiza baridi.
June, yeah.
So are we ready?
And void.
So it is you to tell David to start. That is better now.
Siku hizi kina Kioko.
Unaona mtu unajua hii ni kazi.
Nadhani umekupa pesa hapa.
So in fact umeiweka.
Sawa, acha tumalize.
Is about Isipokuwa tumesema tusiongee kwa sababu hata ukiona vile hizo.
Public good.